Skudu Makudubela, welcome again to Tanzania.
My brother. Thank you. Asante sana.
How do you feel to be back again?
It feels so great. I couldn't wait, the messages I've been getting from the club, from the fans, it was humbling, watching the team doing so well. Just the past week we beat people 5. It's really encouraging, and I couldn't wait. I can't wait to get my feet on the ball and get the ground running. I can't wait to meet the fans, Mwananchi fans, and get the ground.
How is your injury?
I'm feeling much better. I gave the report I was doing my rehabilitation at home, and the doctors, I saw biokineticists, I saw the physicians, and they were taking good care of me. I was giving the report, talking to the doctor of the club. I think by Monday, a final report will be coming out from the medical team to say how far is my injury.
Seeing your fellow teammates scoring 5 goals in the first game of the league, how does that make you feel at home, seeing and witnessing you on the TV?
With my family, we were sitting and watching the game. It was really, really, really impressive. We dominated the game in both halves. I think the technical team, I spoke to the coach, they've done a tremendous work, and we can just keep up with the good performances and going forward, speaking to the guys and we just encouraging each other to keep on going. And I can't wait to be on the field and join them, put my shoulder on the wheel and then we get running.
Told me that you are receiving some messages on your Instagram page, on your WhatsApp. Tell me what kind of those messages are.
The fans have been saying we miss you, we can't wait to have you back here in Dar es Salaam, and the well wishes with my injury also, speedy recovery. That has kept me going. To be honest, I really appreciate you, the fans, the love you've been giving me, the support, not only my family, but I know I have a family here in Tanzania. So it means a lot. It really humbles me, and I'm looking forward to being fit again and scoring 5 goals in a match maybe.
Skudu, let's talk about, have you heard about Maxi Day? Maxi Nzengeli Mpia Day. All the people, they are just tapping in their shirts, and tomorrow is the day of Maxi Nzengeli.
Hey.
You are tapping in the
Yeah. Here we go. Maxi.
Okay, have you heard about that?
Yeah, I couldn't understand the notion behind the Maxi Day, but here we go now. Here we go, Maxi Day. Let's go.
How do you imagine when it comes to Skudu Makudubela Day?
No, man. You know what? I'm very excited for every player in the team. They've been doing well. The rotation of the team also from the technical team, it's been very well. Everyone is on their toes and looking to perform. So it's very encouraging.
Now it's the turn of Ali Kamwe here. Ali Kamwe, maneno aliongelewa kidogo,
Sasa huyu akapumzike na familia. Unajua amekuja na familia, eh?
akapumzike.
Acha akapumzike. Alafu mimi naendelea hapa na jukwaa.
Okay.
Enda kapumzike. Go and take some rest.
He's telling you to go and take a rest.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you. I really appreciate it.
See you tomorrow.
Thank you, thank you, thank you. Ali.
Make sure unakuja na shemeji kesho. You come with your wife to the stadium.
Tomorrow?
Yes, tomorrow.
Okay. I'll speak to the driver and then.
Na achomekee. It's a Max day.
Max.
Yeah.
She must also tag in.
Tag in, yes.
Okay, I'll make sure she does.
Find the jersey and aje naye. Tumtambulishe kesho. Tutamtambulisha kesho.
Tutamtambulisha shemeji wa taifa, shemeji wa waziri wa raha. Okay. Ali, yameongelewa maneno mengi. Skudu ameondoka, Skudu ameenda wapi, mambo yakazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ulikuwa kimya ukiwaambia subirini. Wamesubiri tayari ya Jumamosi ya leo, Skudu amefika hapa Tanzania, amerejea katika majukumu yake.
Na hichi ndicho nilichokuwa nakitaka. Watu mje mchukue habari kamili. Sio mvizie vizie na simu, mtu anatembea mna rekodi. Oh, si ukaenda wapi? Nimwaita leo usiku huu saa 8 hii. Mje mchukue habari kamili, mumuone Skudu. Amepata bahati leo. Mmekuwa Watanzania wa kwanza kumuona mke wa Skudu. Na sio mke wa mchongo, mke kweli.
Mke kweli. Shemeji wa taifa.
Mke kweli. Hana doa. Mwangalia hana doa. Sura imenyoka, mtoto wa Yaani huyu ndo kile ile mbegu ya kina Sarafina ile. Pindi kile ulikuwa mdogo wewe, pindi kile ndo mbegu hii imekuja Bongo.
Mbegu imekuja Tanzania.
Kaja na mwanae mdogo mdogo. Kwa hiyo leo umepata habari kamili sasa kwamba Skudu amerudi na amekuja na familia yake na yupo tayari kwa kazi. Na sisi tulikuwa South Africa fuatilii, anajua habari za goli 5 na anajua kwamba kesho kuna Maxi Day.
Okay. Ali, kwa kitu ambacho amekizungumza Skudu, upendo ambao tumekuwa tukionyesha na hasa hii tukio la Max Day kusupport, na tukamuuliza hapa vipi una imagine vipi ikitokea siku ya Skudu Makudubela Day, amesema kwamba ana furaha na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Idea hii kwanza imekujaje, tueleze?
Hiyo tutazungumza kesho tukifika pale Yanga Complex. Kwa sababu sasa hivi yes. Tunaandika maombi kwa bodi ya ligi na TFF. Ule uwanja uitwe Yanga Complex, sio Azam Complex. Tukienda kimataifa tukicheza pale tutaulizwa Complex sawa ni uwanja, hii Azam ni nini? Tutajibu nini sisi? Ni kiwanda ni nini? Timu haipo pale. Kwa hiyo tutaita Yanga Complex mpaka Yanga tutakapoondoka pale.
Kwa kuwa haipo kwenye michuano tena ya kimataifa, imetolewa.
Haipo, hatuwezi kutumia, imetolewa. Kwa hiyo tutaita Yanga Complex mpaka Yanga tutakapoondoka kwenye ule uwanja. Kwa hiyo rasmi kesho tunakutana Yanga Complex Chamazi.
Okay, kwa hiyo wananchi tukutane.
Anayebisha ile timu pale. Yanga Complex ya kwetu ile.
Mimi nikutakia ukapumzike ndugu yangu.
Ya kwetu ile, ya kwetu. Uwanja wetu Yanga Complex kesho Max Day inafanyika hapa. Tunakwenda kuzindua Max Day na kutambulisha uwanja wa Yanga Complex mpaka tutakapoondoka pale Chamazi kurudi kwa Mkapa ndio tutapa jina lao.
Yanga Complex pale. Okay.
Lakini kuanzia sasa hivi waandishi mlielewe, ule uwanja unaitwa Yanga Complex.
Complex. Mimi nakushukuru Ali.
Asante.
Ali, kabla hujaondoka Ali.
Tajiri.
Kelele.
Tajiri. Bwana kwenye documentary ijayo humo.
Ali, kabla hujaondoka, wakati Skudu yuko hapa kuna kitu alikunong'oneza sikioni afu ukacheka sana.
Siri, siri, siri kaka, siri, siri, siri. Siku hizi friji langu lagandisha, ile siri nimepewa.
Kwa hiyo huwezi kuvujisha.
Usiniweke majaribuni, ile siri she. Tena swali lingine.
Tuongee kesho sasa wananchi pale, umesema ule uwanja sio Azam Complex tena.
Hawezi kuanja ukaitwa Azam Complex, timu haishindi. Tutawaambia nini si CAF tukikutana nao kwamba uwanja huu uko Tanzania alafu wenye uwanja hawapo. Kwa kusaidia nchi isipate aibu, sisi Yanga tunaochukua ule uwanja rasmi utaitwa Yanga Complex mpaka tutakapoondoka pale. Kama hawataki tucheze mechi sisi na wao ya kugombea uwanja.
Ali, sisi tunaamini mechi ya kesho mnaenda kumalizia shughuli ambayo imeshaianza tayari. Ushindi wa goli 2 mnao, kesho tunaamini mnaenda kumaliza. Leo El Merreikh tayari ameshathibitisha kwamba yeye ameshatangulia pale, anasubiri mshindi kati yenu nyinyi na Asas mechi ya kesho, na zaidi ya 98% tuna uhakika Yanga anapita.
Hapana, kuna 50% tu, sio 98. 50 kwa sababu tutashinda mchezo wa kwanza. Hii ni football kaka. Watu wale unaona ni watu wazima na akili zao timamu.
Ndio.
Wataingia pale tukawa narrate, tukawadharau, wakatugeukia. Sisi tunakwenda kwa 50% ambayo tumepata mchezo wa kwanza. Huu mchezo wa pili tunakwenda kumaliza 50 nyingine. El Merreikh tunashukuru Mwenyezi Mungu amerudi. Na hii kama tulivyowatamkia Rivers United, tunashukuru pia El Merreikh amerudi. Tuliondoka mara ya mwisho michuano ya Champions League na tukafungwa na timu ya Sudan. Kwa tunaamini hatujampata Al Hilal, tumempata huyu ndugu yake. Huyu atafikisha pia salamu zetu, huyu Doto atafikisha salamu zetu kwa Wasudani wenzao kwamba kile kitu kilituuma mwaka jana. Atafikisha ujumbe. Tumalizana kwanza kesho na Asas, alafu tutarudi kwa El Merreikh. Na sasa hivi ratiba imekuwa friendly kabisa. Tutaanzia kwao, tutamaliza.
Nyumbani.
Sasa sisi Yanga huwaga hatunaga mambo ya kusubiri kushinda nyumbani. Umeona Asas tulienda Djibouti tukamfunga. Kesho tuko Dar es Salaam. Huyu El Merreikh tutaanza naye huko, atachagua nchi. Umesikia achezee Sudani, kwa hiyo atachagua wao. Kama waende Burundi, yani watume location mapema.
Sio nataka location.
Kama ni Burundi, ni Rwanda, ni Kongo, ni Misri, mapema watuambie bana mechi inapigwa wapi. Sisi tutaenda huko. Na tukifika huko hatuendi. Hii Yanga ilivyo sasa hivi sio timu ya kupaki basi. Huko huko tutawashia moto, huko huko kwao.
Na watafuta chumbani huko huko.
Huko huko kwao wanaopeleka mechi. Yaani watumie location, tutaenda. Na mama atoe ndege.
Mama si atupenda tenda naye.
Bana Yanga ifuzu na hapa ndege hiyo, twende kule. Unasemaje?
Imeisha.
Wakumbushe wananchi kesho kuchomekea Max Day kesho.
Sio swala la kukumbushwa, ni swala la utafuta taratibu. Kesho ukiona mtu kaja uwanjani hajachomekea, fukuza, toe nje. Shughuli haimuhusu.
Lakini wenye shughuli yao
Wenye shughuli yetu kesho tunachomekea wote. Wote. Ndio maana nimwambie wewe kile utachokivaa chomekea.
Huko kuchomekea ni uwanjani tu au tangu nakuja kule nje uwanjani?
Tangu naamka asubuhi. Hivi na taarifa saizi kuna wana Yanga wamechomekea mashuka wamelala saizi.
Lakini Ali Kamwe ulisema kama kidogo tu, lakini wananchi wameitika sana. Unaona clips zako kwenye Instagram,